Hekima ya mjomba.
Lakini ninapenda sana masimulizi, niruhusu kidogo tu nikusimulie kisa kimoja ambacho alinisimulia mwenda zake babu, kwamba zama hizo watu hawakuwa wanakoga kwenye bafu, badala yake walikuwa wanakwenda mitoni kuoga. Basi ikatukia kwamba wakati mmoja yupo bwana mmoja ambaye alikwenda mtoni kuoga, na alipoingia ndani ya maji na kujipaka mapovu ya sabuni kila mahali, akafika mwendawazimu mmoja wa pale kijijini ambaye alinyakua nguo zake na kuanza kukimbia nazo kuelekea kijijini. Nao wanakijiji walipowaona wawili hawa wakikimbizana, mmoja akiwa uchi mwenye mapovu mwilini, naye huyu mwingine ana nguo chafu chafu za mwendawazimu na amebeba nguo nyinginezo mkononi. Wanakijiji waliwakimbiza wawili wale, lakini wakamshika mmoja wao na wakamfunga kwa kamba na kumwasilisha katika hospitali ya wagonjwa wa kichaa. Langu swali ni rahisi. Unadhani kati ya wawili hawa ni nani aliyewasilishwa katika hospitali ya wagonjwa wa kichaa? Nani? Ni nani aliyekuwa uchi? Lakini sasa kati ya wanakijiji, mwenda wazimu na bwana mwenye kukoga, ni nani aliyekuwa mwenda wazimu zaidi? Maadamu nimesema katika simulizi yangu nikianza kwamba bwana yule mwenda wazimu alikuwa wa pale kijijini, kumaanisha kwamba wanakijiji wote walimfahamu na walijua kwamba yeye ndiye mwenda wazimu. Mbona wakamwasilisha huyu aliyekuwa anaoga kwenye hospitali ya wagonjwa wa kichaa? Ni nani mwenda wazimu zaidi? Mwenda wazimu au wanakijiji wenyewe? Wanakijiji. Na mbona kati ya wanakijiji sasa na wewe ambaye ulidhani kwamba aliyewasilishwa katika hospitali ya wagonjwa wa kichaa ni aliyekuwa uchi, ni nani wazimu? Ni nani? Na kati ya msimulizi ambaye hakuwa kwenye kijiji hicho na pia alisimuliwa na babu yake, babu yake ambaye hakuwa amekwenda shuleni, unadhani ni nani wazimu zaidi? Ni nani wazimu zaidi? Ni msimulizi. Na kati ya msimulizi ambaye anasimulia watu ambao wamekaa na kutulia wakimsikiliza wakidhani ni mwenda wazimu, nani wazimu zaidi? Naam, ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo watu watafanya, wewe ndiwe utakayeonekana kama mwenda wazimu. Kwa hivyo unapofanya maamuzi yako, fanya maamuzi kwanza kwa kuvuta makini. Kuwa makini sana kabla ya kufanya maamuzi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo utafanya uonekane kana kwamba wewe ndiwe mwenda wazimu zaidi. Ninataka mimi kusitisha usemi wangu hii leo kwa kumnukuu mwenda zake babu ambaye alisema kwamba dunia ni bahari kavu iliyojaa papa na papa upanga, ukiipapia hutakosa kupapatika kwa majuto makuu. Jina langu ni WAMBUGU Yusuf.